Mchezo umeisha.
Yeah.
Umepoteza goli tatu. Tuambie hali ya mchezo ilikuwaje kwa upande wako?
Ya, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imeisha salama, lakini kikubwa ni kwamba mechi imeshaipoteza, hakuna namna, inabidi tujipange mchezo unaokuja. So tumefungwa na timu ambayo wenzetu wamejipanga vizuri, nafasi ambazo wamezipata wamezitumia. Sisi nadhani umeona first half tumetengeneza nafasi, tulikosa kuzitumia vizuri. Kama tungezitumia vizuri, pengine mechi ingekuwa nzuri zaidi. Sasa tunapopata nafasi tatu au nne kwenye mechi kubwa kama hii, alafu uzitumii vizuri, kinachofuata lazima utaadhibiwa tu, hakuna namna. Kwa hiyo ndio ambacho kilichotokea.
Unahisi ni ubora pengine wapinzani ndio umepelekea nyewe kuweza kupoteza, pengine kupoteza hata umakini kwenye mbele ya lango la Young Africans?
Ya hilo alina kwa sababu kila kitu kiko wazi, kwa sababu unajua unapokutana na wachezaji ambao ni quality players, lazima wewe uwe vizuri kimentality pia, hata yaani unajipanga kwamba nafasi unapokuwa unazipata unazitumia vizuri, alafu unajitahidi kwa kadri usifanye makosa ambayo yasiokuwa lazima. Sasa sisi tumepata nafasi tukuzitumia vizuri, alafu tumefanya makosa ambayo yametukosa.
Okay.
Yeah.
Pengine uwepo wa Abdulrahim Sebo kule nyuma baada ya michezo hapo nyuma ulisaidia sana kuongeza umakini na pengine ikapelekea nyinyi kutoruhusu magoli mengi sana. Hii leo pia unaweza ukamzungumziaje performance yake huko nyuma?
Ya bado sio mbaya, amecheza vizuri japo tumefungwa goli tatu. Unajua ukitaka kuchambua mchezaji mmoja mmoja kucheza vibaya, amecheza vizuri, lakini yote kwa yote kama nilivyosema, game imeshaisha. Tumekutana na timu ambayo ni bora, timu wamefanya usajili mkubwa, wenzetu nafasi wamezipata, wamezitumia vizuri. Kwa hiyo hii game imeshakuisha, tunajipanga mechi inayokuja.
Okay.
Mwalimu, mmoja wa wachezaji wako muhimu ni Saleh Masudi msimu huu, lakini leo hajaonekana, labda sababu ni nini hasa?
Ya ni kweli, lakini kadi tatu za njano.
Okay.
Mwalimu, tofauti na matokeo ya uwanjani, kile ambacho ulikiandaa mazoezini kuelekea katika mchezo huu wa leo, wachezaji wako wamekitendea haki kwa asilimia ngapi?
Ndio sema au kutendea haki, kwa sababu unajua kama angetendea haki pengine mechi ingekuwa nzuri. Kama tulivyokuambia mapema, game ilikuwa tunaichukua sisi mapema kipindi cha kwanza. Kama tukaweza kupata nafasi ambazo tumezipata tungezitumia vizuri, hii mechi ilikuwa bora katika mechi ambazo za ligi kuu ambazo zilikuwa bora sana hii mechi. Sasa nafasi tumezipata tukuzitumia vizuri. Kwa hiyo nadhani mechi imeshakuisha, wenzetu wamepata nafasi wamezitumia vizuri. Unakutana quality players, wao wanapata chance, wenzetu wamezitumia nafasi.
Okay. Shukuru coach.
Asante kocha.
Haya bwana.
Coach, congratulations.
Thank you very much.
Tell us, was it easy or was it hard to win this game?
I want to tell bravo for this team of Pamba. They play very good today. Also, the field is not good.
Okay.
No, I wait. If I speak and all speak, no.
Okay, proceed, coach.
Huh?
Proceed. Proceed.
So, bravo for this team of Pamba because they play very good. They deserve to score one goals, sure. And bravo also for my team because they have got very good reaction for the second half. I am very happy for that. The field is very bad, very difficult to play. That's because maybe the fans when TV, they see too much long balls. Very difficult to play, to keep the ball, to prepare, to build. So, you know, believe me, also 1-0, I'm very happy to take 3 points. But we win 3-0. I'm very happy for that. We take 3 points. This 3 points very important for us.
Coach, how do you manage to win this tough game?
What?
How do you manage to win?
Excuse me, I don't have too much noise.
Okay. How do you manage to win this tough game?
No, I prepare this game with my technical staff. The same the other games. We know before that this game is very difficult because you see Pamba, they have many very good players. They play very good. So we know in advance this game is very, very difficult. So you see that also that I change many players because the rotation is very, very important. So congratulations for my team and thank you for all the fans coming today.
Do you expect such a game difficult during the first half from Pamba?
Yeah, sure, I expect. I know. I spoke with the players and the player also they know because we need 3 points and the Pamba need 3 points because they want to stay in Premier League. And believe me, if they continue to play like that, I'm sure they will stay in Premier League because they have a good team.
How have you prepared towards the Kariakoo Derby on the 8th of March?
Jonathan?
How have you prepared towards versus Simba on the 8th of March?
Please, if you want to give me to tell me something, only this game, please.
You are not about Ikangalombo.
Yeah, I'm very happy. I spoke with everybody.
Wait, you will see him when he became to be ready. So he come back. Now we play. I'm very happy because he play good. He have quality. So bravo for this player.
Do you believe that Chama changed the whole game?
When he come, what's the score?
I mean that.
No, please, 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 my brother. When he come, what's the score?
Okay. And